Ili kanisa, nasisitiza tena hapo hapo kuhusu Mungu wa ile kanisa. Mpaka katika Waebrania 12:22 sema kwamba hilo kanisa kando ya washiriki ambao ni malaika na wanadamu lina Mungu na lina Kristo.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
aliye
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Asante. Kuna maana ili kanisa lina Mungu huyu mmoja aliye Baba, na lina Bwana mmoja Yesu Kristo.
mmoja Baba
Kwa hiyo hilo ndio kanisa la Mungu. Kwa hiyo ukiona kanisa lina Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hilo si kanisa la nani? La Mungu.
Okay. Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Jeff Massawe tukifanya kipindi kuhusiana na kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa la kweli kwa mujibu wa Biblia ni kanisa gani? Tumekuwa na maswali mengi sana. Watu wanauliza mbona Wakristo wana sects kibao, wana makanisa mengi mengi, katika hayo makanisa kuna vitu, kanisa hili linaamini, hili haliamini. Kwa hiyo kanisa la kweli ni lipi? Hata mtu akijiuliza akitaka kuwa Mkristo anajiuliza niwe Mkristo wa kanisa lipi ambalo ni kanisa la kweli? Kwa hiyo tupo na Mwalimu Massawe hapa atatufafanulia kwa mujibu wa maandishi, maandiko matakatifu, kanisa la kweli la Mwenyezi Mungu ni kanisa gani? Lina sifa zipi? Mwalimu bwana, karibu sana tuweze kufanya hiki kipindi. Nafikiri kitakuwa na msaada mkubwa sana kwa Wakristo wenyewe na kwa wale ambao bado hawajawa Wakristo wanatamani wawe Wakristo, wajue kanisa la kweli ni kanisa gani. Karibu mwalimu.
Asante sana ndugu simulizi kwa kuja katika mada hii kunihoji. Mungu akubariki.
Amina.
Shalom, shalom wapendwa wasikilizaji. Mbele yenu na kama nilivyotambulishwa ni Mwalimu Jeff Massawe. Kwa naomba unipe nafasi niweze kuzungumza kuhusu ambacho simulizi ameniuliza kwamba kanisa la kweli kwa mujibu wa Biblia ni lipi na kanisa la uongo ni lipi.
Sawa sawa.
Kwanza kuna tafasiri ya kanisa imeleta shida leo.
Sawa sawa.
Tunaposema kanisa watu tunawaza majengo.
Okay.
Kwanza kanisa si jengo. Kwa maana ya jengo limejengwa kwa matofali, mawe, mbao na kadhalika.
Okay. Sawa sawa.
Hata leo utashangaa wachungaji wanasema njoni tujenge nini?
Kanisa.
Kanisa la Mungu, wakiwa na maana ya jengo. Na watu wanatoa, wafanya harambee, wanatoa mapesa mengi kujenga hilo kanisa.
Sawa sawa.
Na watu wakiingia ndani ya jengo wanakuwa na heshima na kicho. Lakini kumbe kanisa la Mungu si jengo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu yote ambaye anaitisha wito wa kujenga jengo la mbao matofali ni kwamba anafanya tu mchezo tu wa karubandika kudanganya waumini.
Sawa sawa.
Kanisa la Mungu ni kwa mjibu wa Kigiriki, maana ya kanisa ni eklesia. Maana ya eklesia ukiitafasiri maana yake ni watu walioitwa watoke gizani.
Okay.
Watu walioitwa watoke. Kwa hiyo neno kanisa lilikuwa tu ni msemo tu wa Wagiriki pia. Pia ilikuwa una maana pia nyingine assembly, yani kutaniko.
Okay.
Sawa, Wakristo tumetumia neno eklesia, yani kanisa, kuonesha kwamba ni kutaniko la Kristo. Watu walioitwa watoke katika mitazamo miovu kuja katika mtazamo katika Kristo Yesu. Sasa kwa mujibu wa Biblia, kanisa limetafasiriwa katika hatua ama katika maana tofauti tofauti. Kwa mfano, hebu nisomee maandiko haya.
Okay.
Kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na 23, utaona hapo ndani kanisa limetafasiriwa katika namna ya tofauti sana. Nisomee mstari wa 22 na 23.
Mstari wa 22 na 23. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Asante. Kwa kanisa hapo linaitwa ni mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kwa si jengo fulani, ni mwili wa Kristo. Sasa mwili wa Kristo sisi tunaingia katika hatua gani? Yaani tunakuwa pati gani katika huo mwili wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Hebu nisomee kitabu kile cha Wakorinto wa Warumi sura ya 12 mstari wa 5.
12:15.
12:5.
12:5. Anasema mstari wa 5 hivi. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Asante. Kwa maana sisi pia katika mwili ule wa Kristo Nasi pia tupo katika mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo kama viungo.
Okay.
Hebu kwanza nipe Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12, tuweke msingi mzuri.
Mstari wa 12 anasema hivi, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Na Kristo.
Na Kristo.
Kwa maana sisi mwili ni wa Kristo, sisi ni viungo. Sasa ili uwe ndani ya kanisa la Mungu unatakiwa uungane na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Si uungane na dhehebu.
Okay.
Kwamba mimi ni Katoliki, mimi ni Msabato. Unaweza ukawa Msabato kwa Mkatoliki na usiwe kiungo cha nani? Cha Kristo.
Cha Yesu Kristo.
Na mwingine unamuona huko mtaani akawa ni kiungo cha Kristo.
Sawa sawa.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa pepo lakini hakuwa miongoni mwa wanafunzi. Wanafunzi wanataka kumkataza. Yesu akasema msimkataze.
Msimkataze.
Msimkataze sababu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kuna watu ambao haupo nao katika madhehebu lakini ni viungo vya nani? Vya Kristo. Inawezekana kule kuna Mkatoliki yupo ndani ya Katoliki na kuna Msabato yuko ndani ya kanisa la Sabato, lakini huyu Mkatoliki yupo connected na Kristo kulingana na ufahamu alio nao kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Kwa si Wakatoliki wote, Waprotestanti na nini kwamba ni watu wabaya, hapana.
Okay.
Wasabato wote wabaya. Kuna watu ambao kwa moyo mkunjufu wanampenda nani? Mungu, kwa moyo wao wako nao.
Sawa sawa.
Ijalishi nuru gani ambao wako nayo kwa wakati huo.
Okay.
Sababu hata Mungu anapotuita hatuiti tukiwa wasafi. Lakini sasa hiyo haimaanishi kwamba kanisa la Mungu halipo.
Halipo.
Sasa tushapata picha kabisa kwamba kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo.
Kristo.
Ila kuna tafsiri nyingine pia, kanisa linafundishwa pia na bibi harusi wa Kristo. Huko sasa nitakuja katika hoja ile ya kujenga hoja kuhusu Babeli.
Okay. Sawa.
Sasa mpaka hapa?
Ndio.
Sasa ili kanisa, hebu nipe kitabu kile cha wa Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Hili ndio kanisa hili ambalo linazungumziwa hapo, ambao ni mwili wa Kristo. Mtume Paulo analizungumziaje katika upana mwingine?
Timotheo wa kwanza 3:5.
Timotheo wa kwanza 3:15.
Mstari wa 15 anasema hivi: lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli
Asante. Kwa maana kanisa la Mungu ni nyumba ya nani? Ya Mungu, nguzo na msingi wa nini?
ya Mungu
Wa kweli. Sasa kuna nyumba ya Mungu, sasa watu wengine wanajenga hoja ni majengo. Lakini kumbe nyumba ya Mungu ndio kanisa la nani? La Mungu. Na tumepata picha kwamba kanisa la Mungu ni mwili wa nani? Wa Kristo.
wa Kristo.
Sasa tuangalie nyumba ya Mungu ambao ndio kanisa la nani?
Sawa sawa.
La Mungu. Ili tuondoe ukurutu wote ambao unajengwa hapo, kuondoa hoja ya majengo.
Okay.
Sasa ni nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Hebu tunisomee Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema hivi, wa Korinto wa kwanza, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Kuna maana jengo si ni nyumba.
Ndiyo.
Kuna maana kumbe sisi ndio jengo la Mungu, nyumba ya Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Sasa tuiangalie nyumba ya Mungu katika muktadha mwingine tena wa ufafanuzi zaidi wa kibiblia.
Sawa sawa.
3:5 Waebrania, soma na mstari ule wa 6.
Okay, sawa. Mstari wa 5 anasema hivi,
Ndio.
na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Ndio.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi,
Asante. Nyumba yake ni nani?
ni sisi
Kumbe katika ile nyumba ya Musa alikuwa ni mtumishi katika nyumba nani?
ya Kristo, ya Mungu,
Ya Mungu. Kuna maana na nyumba ya Mungu kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 3:15 anasema kwamba ndio kanisa la nani? La Mungu. Kwa maana Musa alikuwa ni mtumishi katika kanisa la nani? La Mungu.
la Mungu,
Lakini Yesu ni mwana katika nyumba yote ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Yuko juu ya nyumba yote ya Mungu. Yeye ndio kichwa. Na nyumba yake ni nani? Ni sisi. Kumbe maana kanisa la Mungu lilikuwepo toka kipindi cha kina Musa.
Okay. Sawa sawa.
Sasa paka hapo, bali ni nyumba ya nani?
Ndio.
Ya Mungu. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya nani? Ya Mungu, kwa akitumikia akiwatumikia Waisraeli ambao ndio kanisa la nani? La Mungu. Hebu nipe andiko hili tuweke msisitizo na uthibitisho zaidi.
Sawa.
Matendo 7 mstari ule wa 35.
Matendo 7:35. Sawa, mstari wa 35 anasema hivi. 35 anasema
Ndio.
Musa huyo waliyemkataa wakisema ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi, ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kichaka.
Endelea na andiko.
Huyo ndiye aliyewatoa Akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40. Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Asante. Kumbe Musa alikuwa na kanisa wapi?
Jangwani.
Jangwani. Na kwa mujibu wa andiko tulilosoma la Timotheo wa kwanza 3:15, kanisa ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kanisa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo maana alikuwa anatumikia nani? Majengo au watu?
Watu wale.
Watu. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtumishi, lakini Yesu ni mwana, ndio mkuu, ndio kichwa cha hiyo nyumba.
Okay.
Kwa hiyo kanisa la Mungu linachukua watakatifu wote kuanzia Adam mpaka leo hii.
Okay.
Kwa hiyo si jengo fulani, ni watakatifu wa Mungu.
Okay. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Ndio maana sasa leo na hili kanisa lina washirika mpaka malaika,
Okay.
na Mungu likiwa na Mungu wa pekee na Yesu akiwa ni mwamuzi. Sasa mpaka hapo eh? Na linaitwa pia Jerusalem ama Sayuni. Hebu nisomee Waebrania 12 mstari wa 22 na 23.
Mstari wa 22 anasema hivi: bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Ndio. Endelea.
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Asante. Kwa ina maana pointi hiyo kwamba hili kanisa ni kubwa sana, kwamba washirika wake majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni, si kwenye vitabu vya kanisa.
Sawa sawa.
Sasa leo mtu akibatizwa jina lake likawa registered kwenye kitabu cha kanisa, anajiona mimi ni kanisa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kumbe jina lako linapaswa kuandikwa wapi? Mbinguni.
Sawa sawa.
Na mwandishi ni malaika ndio wanaandika kule. Sawa eh? Jina lako kuna kwa washirika wa hili kanisa kwanza hawajulikani kirahisi rahisi, sababu ni watu ambao wako connected na mbingu. Alafu hilo kanisa lina malaika, lina watakatifu ambao ni wanadamu, na pia lina Mungu. Alafu lina Yesu mwamuzi.
Okay. Sawa sawa.
Ila hilo kanisa, ukiona kanisa lako leo lina Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yani utatu, ujue wewe haupo ndani ya hilo kanisa la Mungu. Inawezekana pia ukawa una ufahamu huo na Mungu anakupenda na unampenda Mungu, lakini bado uko Babeli, haupo ndani ya kanisa la Mungu. Mungu atakuita. Tutakuja katika ile usome kidogo ile Ufunuo 15 kwamba tokeni kati ya, kwanza mstari wa 4, kati yake ili msishiriki dhambi zake. Unaona kuna watu wa Mungu wengi wako Babeli na Mungu anawapenda, lakini wako mateka kwa mafundisho maovu, lakini wanampenda Mungu, Mungu atawaita.
Okay.
Kwa hili kanisa lina Mungu na lina Yesu Kristo mwamuzi,
Okay.
mpatanishi. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Sawa sawa.
Sasa tumeona kabisa ni Yerusalemu wa mbinguni. Kuna watu wanataka wajenge Yerusalemu ya duniani wao evangelical, kujenga lile hekalu na mji wa Yerusalemu, lakini hiyo ishapita.
Ndiyo.
Yerusalemu uliobakiwa ni wa mbinguni. Hebu nisomee ile 4:27 kitabu kile cha Wagalatia. Ndio mama yetu sisi, ndio kanisa la Mungu, Yerusalemu wa mbinguni, Yesu akiwa ni mfalme. Soma andiko
Wagalatia 4:29.
27.
Okay, sawa. Mstari wa 27 anasema hivi: kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe Mstari wa 26 anasema, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Mstari wa 26. Bali Yerusalemu wa juu ni nani?
Ni muungwana sisi.
Ambayo ndio mama yetu sisi. Kwa maana Yerusalemu wa sasa hawakilishi kanisa la nani? La Mungu.
Okay.
Wanaojenga Yerusalemu ya sasa wanaingia katika ubatili. Kwa maana Yerusalemu wa juu ndio mama yetu nini?
Okay.
Sisi. Kwa hiyo Yerusalemu ndio kanisa la Mungu ambao washiriki wake wanaandikwa mbingu.
Sawa sawa.
Wanaandikwa wapi? Ufunuo 13 mstari wa 8.
Ufunuo 13 mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mstari wa 9, mtu okay.
Natosha. Kwa hiyo ina maana hapo majina yanatakiwa yaandikwe katika kitabu cha nini?
Cha mwanakondoo.
Cha uzima cha mwana kondoo.
Kondoo. Ndiyo.
Kwa hiyo hicho ndio kitabu cha pekee ambacho Watu wa Mungu wanapaswa kuandikwa, si kitabu cha ushirika wa kanisa. Kwa unaandikwa kwa kuwa connected na mwana kondoo.
Sawa sawa. Okay.
Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa na kwa kuliangalia hilo kanisa sasa vizuri katika tabia yake sasa.
Ndio.
Cha kwanza, kwanza kama tujaliangalia, hebu tuvunje kitu kimoja hapo kinaitwa hekalu.
Sawa.
Kuna watu wanataka wajenge nini? Hekalu la tatu.
Hekalu.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Hekalu la ngapi?
La tatu.
La tatu. Hekalu, hebu nisomee 2:19 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Hekalu la tatu lishajengwa simulizi. Na hilo hekalu ni kanisa la Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
2:19.
Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Endelea.
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu?
Tosha. Endelea.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Aliongea hekalu za mwili na tumejifunza mwili wake ndo kanisa.
Ndo kanisa.
Kwa alikuwa anajengea habari ya kanisa.
Sawa sawa.
Na hilo kanisa linazinduliwa baada ya kifo chake. Nisomee 16:21 Mathayo. Kifo chake ndo kinaenda kuunda hilo hekalu ambayo ni kanisa.
16:23 Mathayo.
16:21.
Sawa, mstari wa 21 anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Umeelewa mpaka hapa eh?
Ndio.
Kwa maana ameahidi kwamba atauawa,
Na siku ya tatu atafufuka. Atafufuka.
atafufuka. Kwa maana hapo ndipo aliposema kwamba atalisimamisha kwa siku tatu, ni kwamba atauawa na siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Kumbe huyo mwili wake atakufa kwa ajili ya dhambi na atafufuka. Hapo ndipo hekalu la tatu kwa limezinduliwa, limejengwa. Sasa mpaka hapo eh?
Sawa sawa.
Sasa hilo hekalu ni nini ambalo linajengwa? Hebu nisomee kitabu kile cha Wakorinto wa pili 6:16.
Sawa, mstari wa 16 anasema hivi. Tena pana mapatano gani kati ya hekalo la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalo la Mungu aliye hai. Kama
Tosha. Kwa sisi tu hekalu la nani?
La Mungu aliye hai.
La Mungu aliye hai. Kwa maana wale ambao wanamwamini Kristo ndio hekalu la nani? La Mungu aliye hai.
La Mungu. Okay.
Hebu nipe tena 3:16 kitabu cha Matendo. No, cha Wakorinto wa kwanza, unisomee na mstari wa 17.
Sawa, mstari wa 16 anasema,
Amjui?
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalo la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalo la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalo la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kumbe hekalu la Mungu ndio ninyi. Sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo linajengwa kupitia kifo cha nani? Cha Kristo. Mtu ambaye haamini kifo cha Kristo hayuko ndani hekalu la Mungu. Sasa tuje sasa tuangalie hekalu linavyojengwa, misingi hilo hekalu. Sawa? Linajengwa katika namna gani? Hebu nisomee Waefeso 2. Naanzia mstari ule wa 20 na 21.
Sawa. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Asante. Kwa ina maana hilo hekalu linajengwa na misingi ya mitume na nani? Na manabii. Maana msingi wa hilo hekalu ni manabii na mitume. Na Yesu Kristo akiwa juu ya kula nini? Na pembeni. Labda nikuulize swali simulizi.
Ndio.
Wewe ushahudhuria kwenye ujenzi wa nyumba?
Ndio.
Kwenye msingi waga wanaweka nini?
Maana yake ndio yanawekwa mawe.
Kuna jiwe la msingi ambalo lina connect msingi mzima.
Jiwe la msingi ndio.
Hilo jiwe tu ukilibandua, yaani ukilifanya katika namna siyofaa, ule msingi unapinda.
Sawa sawa.
Ndio mafundi wa asha wanakuwa wanaelewa hapa.
Ndio.
Kwa Yesu ndio msingi wa nini? Ndio jiwe la msingi wa nyumba nzima.
Sawa sawa.
Ambao na hiyo misingi ni mitume na manabii. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote anakataa manabii, sawa eh?
Ndio.
Anambagua Musa, anambagua sijui Isaya na nani, ujue huyu ana pepo.
Ndio.
Kwa mfano manabii wote, kwa mfano kama ukisoma ile, hebu nipe tu ile andiko kwanza kabla sijarejea hapo, nipe 5:46 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu.
Kwa hiyo manabii wote inatakiwa sawa.
Hata Musa aliongea habari za Yesu.
Okay.
Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Mungu, yani kanisa, alikuwa anaongea habari za Yesu.
Okay. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Wewe Musa aliandika habari za nani?
Za Yesu Kristo.
Za Yesu. Kuna maana tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume. Kwa kuanzia Musa kule na manabii wengine wote ni misingi wa hili kanisa la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumtenga Musa ndani ya kanisa la nani?
Okay.
La Mungu.
Mungu.
Sasa na sisi pia tunajengwa juu ya misingi hiyo.
Okay.
Kwa hiyo Mkristo yote anajengwa juu ya misingi ambayo ni kina Musa na manabii na mitume, kina Paulo, kina Petro na kadhalika. Kwa hiyo na Mkristo anawabagua manabii, basi wewe ujue basi hayupo ndani ya kanisa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Na sisi tunakuwa ni mawe. Mawe
Hai.
yaliyo hai. Hebu nipe Petro wa kwanza 2:5. Ni mawe yaliyo hai ambayo yanajengwa hilo hekalu linakamilishwa na katika roho. Soma.
Mstari wa 5 anasema, maana hufumba macho yao wasione.
Petro wa kwanza 2:5.
Petro wa pili. Petro wa kwanza 2:5 anasema hivi, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Asante. Kuna masisi ni mawe yaliyo nini?
Hai.
Kwa tunajengwa juu ya nini? Hiyo misingi ya mitume na manabii.
Na manabii.
Kwa ili tuwe hekalu takatifu, kwa hekalu la kiroho. Kwa Kristo alijenga hekalu la tatu la kiroho. Sasa paka hapo Kwa pole yao wanaojenga, wanataka kujenga hekalu kule Yerusalemu, Wayahudi pamoja na Evangeliko wa Kristo. Hao ni wapinga Kristo.
Ndio.
Kwa ni hekalu la kiroho, ni kanisa la kiroho.
Sawa sawa.
Hilo ndio kanisa la Mungu ambalo watu wanajengwa katika mafundisho ya mitume na manabii. Sasa na hilo kanisa tumesema kwamba lina Mungu. Tunataka tuangalie sifa zake. Lina nani?
Mungu.
Lina Mungu. Yerusalemu wa mbinguni, Sayuni. Sasa ndani ya Sayuni, kabla tujaingia kwenye hizo kuhusu sheria, nataka tuangalie Mungu wa hilo kanisa ni nani.
Ndio. Sawa sawa.
Nipe kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3.
Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo nini?
Uliyemtuma.
Uliyemtuma. Kwa maana kanisa tunaambiwa kwamba tumjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sawa sawa.
Sasa nipe Wakorintho 8:6. Ili kanisa, nasisitiza tena hapo hapo kuhusu Mungu wa ile kanisa. Mpaka katika Waebrania 12:22 sema kwamba hilo kanisa kando ya washiriki ambao ni malaika na wanadamu lina Mungu na lina Kristo.
Okay. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Aliye
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Asante. Kuna maana ili kanisa lina Mungu huyu mmoja aliye Baba na lina Bwana mmoja Yesu Kristo.
Mmoja Baba.
Kwa hiyo hilo ndio kanisa la Mungu. Kwa hiyo kuna kanisa lina Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo si kanisa la nani? La Mungu.
Okay.
Ni kanisa lingine kabisa hilo. Kanisa la Kristo lina Mungu mmoja aliye Baba. Ndani ya hekalu la zamani la kina Musa kulikuwa kuna Mungu katika chumba cha kwanza kile kitakatifu cha kitakatifu. Na kile chumba kingine kitakatifu kinaitwa, kulikuwa kuna kuhani, kuna kuhani mkuu ambaye alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka katika chumba kile cha pili ambacho ni kitakatifu kitakatifu mpaka na amri 10 za Mungu.
Ndio.
Sasa hapa hapa Hivyo kuna kuhani na kulikuwa kuna Mungu ambaye amekosewa anapatanishwa na kuhani. Sasa hili kanisa pia lina Mungu na lina mpatanishi ambaye ni Kristo. Nisomee Timotheo wa kwanza 2:5. Sababu ni hekalu la zamani ambalo lilijengwa kwa mfano wa hekalu ambalo limejengwa na Kristo la kiroho. Kwa hekalu lilikuwa lina Mungu, lilikuwa lina kuhani. Na hekalu la leo lina, ambayo ni kanisa la Mungu, lina Mungu na lina kuhani. Nisomee.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Asante mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo ndio kanisa lina Mungu na lina mpatanishi ambao ni Kristo. Sasa leo hili lingine lina Mungu ambaye ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo mpaka tumeshamaliza kwamba kuna Mungu na Kristo ndani ya kanisa hili. Sasa mpaka hapo Sasa tuje sasa katika kwamba tumesema kwamba kanisa la Mungu Linafananishwa na Sayuni pamoja na Yerusalemu.
Ndio. Yerusalemu.
Sasa nipe kitabu kile cha Isaya 4. Isaya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutaangalia huko Sayuni kuna nini na huko Yerusalemu kuna nini. Soma.
Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi kuhusu Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha nyumba zake, njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Asante. Kwa hiyo ina maana Yerusalemu wa mbinguni, Sayuni, si ndio? Yerusalemu kunatoka neno la Mungu na Sayuni kunatoka nini? Sheria.
Sawa sawa.
Kweli kanisa la Mungu lina sheria ya Mungu, lina neno la Mungu. Leo kuna watu wanakataa sheria nani? Ya Mungu. Kuna wengine wamezibadilisha, kuna wengine hawataki kusikia habari ya sheria nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa sababu maandiko, Yesu anasema hivi, kitabu kile cha Mathayo 19:17, hebu nisomee. Utaona kuna kitu ambacho Yesu anakisema hapo kuhusu habari ya amri za Mungu ama sheria ya Mungu.
Mathayo 19:17.
Anasemaje?
Sawa sawa. Mstari wa 17 anasema hivi. Akamwambia, kwa nini uniulize kuhusu wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri.
Zishike nini?
Amri.
Amri. Kwa maana ukitaka kuingia katika uzima wa milele uzishike nini? Amri. Ingawa mwanadamu hawezi kuzishika hizo amri sababu ya mwili wake ambao ni dhaifu sababu ya dhambi. Lakini sasa unapoingia Warumi 8 mstari wa 3 na wa 4 kwamba Yesu utamwacha Yesu haiadhibu dhambi ndani yako ili maagizo ya sheria yaweze kutimizwa ndani yako. Hebu nisomee.
Maana kwa yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho.
Asante. Kwa ina maana sasa kumbe utaka kuingia katika uzima zishike nini? Amri. Sasa amri umeshaambiwa uzishike amri, lakini uziwezi. Sasa inabidi umruhusu Yesu aiadhibu nini? Dhambi, ili maagizo ya sheria yakae ndani yako. Kwa maana kanisa la Mungu linakubaliana na sheria nani? Ya Mungu. Wengine wanakataa sheria, wengine wamezibadilisha na kadhalika. Hiyo ni moja ya sifa moja wake, lina Mungu na lina sheria ya nani? Ya Mungu.
Sawa sawa.
Sasa mpaka hapo lina Mungu, lina mwana wa Mungu na sheria nani? Ya Mungu. Maana huu ndio uzima wa milele wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo ndio nini?
Uliyemtuma.
Lakini hatumi kama mtume bali ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa mujibu wa waraka kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na ule mstari wa 14 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Sasa pointi inayokuja hapo ni moja ya sifa zake muhimu na sifa ambazo ni mtambuka. Ni kanisa la kiroho ambao watu wanakuwa connected kwa kumwamini Kristo, wanakuwa washiriki ndani ya hilo kanisa.
Okay.
Mpaka hapo una swali?
Kwa kutoka tulikotoka sina swali. Labda tuendelee sasa. Kwa sababu tutakaa kuendelea ndo tutafunua. Ina maana kuna mpaka makanisa ya uongo ambalo sasa kanisa la uongo maana yake ndio yapo haya ya Babeli, na haya makanisa tunayoyaona inawezekana kweli yapo huko Babeli?
Ndio. Sasa ngoja tumalize kidogo kwanza hapa.
Sawa.
Tuangalie sifa kadhaa kadhaa. Kwanza ili kanisa la Mungu, kwanza hebu nipe kwanza Mathayo 23.
Mathayo 23.
Tunaposema kuna Mungu na Kristo nataka nithibitishe. 23:9 na mstari wa 10 pia.
Sawa. Mstari wa 9 anasema hivi. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Endelea.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa.
Kwa hapo kuna Mungu na Kwa hiyo kichwa cha kanisa hili ni Kristo.
Kristo. Ni Kristo.
Hapo ongea uongozi hapo, haongei uongozi kwa maana ya wazee wa kanisa.
Okay.
Anachomaanisha kwamba kichwa ni nani?
Ni Kristo.
yeye. Na baba wa kanisa hilo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ingawa kuna mtu anajiita baba mtakatifu.
Sawa sawa.
Yeye ni jambo lingine sasa hapo. Kwa hiyo Baba Mtakatifu ni mmoja tu, 17:11 kitabu cha Yohana imeongelea hapo.
Sawa. Okay.
Sasa unaona sisi ndani ya kanisa hili sisi wote ni nani? Ni ndugu. Kwa hiyo hatuna ambaye atakuwa mkubwa atakuwa mtumishi wa wengine.
Okay.
Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Si kwamba sasa uli kanisa lina bosi, kwamba kuna mtu anaamuru. Tuna baba mmoja, tuna kichwa kimoja ambaye ni Kristo. Kwa sisi wote ni nani? Ni ndugu. Kwa hiyo uongozi ambao uko ni kwa ajili ya kutumikia wale wa chini, si kutumikiwa. Hebu nisomee 17:10 mstari wa sura ya Luka sura ya 17 mstari wa 10, utaangalia ni namna gani ya utumishi ambao tunatakiwa tuwe nao.
Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
Ndio, huo ndio utumishi ambao unazungumziwa hapo. Sasa kumbe kanisa pia lina watu ambao wamepewa kusimamia. Sasa mpaka hapo eh? Hebu nisomee 17, nisomee 4:11 kitabu kile cha Waefeso.
Waefeso 4
11.
mstari wa 11 anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Ndio. Asante. Hizo karama hizo, hizo huduma.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hizo huduma ambazo Kristo anazitoa ndani ya kanisa la Mungu si kwamba ni huduma za kuchaguliwa.
Ndio.
Ni yeye mwenyewe
Anazichagua.
anazichagua. Kuna mtume na kuna manabii. Na tumejenga katika misingi ya mitume na nani? Na manabii. Kwa hiyo manabii tayari washakuwepo na mitume washakuwapo. Sasa tayari wameshakuwa misingi wa kanisa. Na pia kuna wainjilisti na wachungaji na walimu. Kuna makanisa mengine leo yamechukua karama ya uchungaji yamefanya kuwa kubwa kuliko zote. Hata mwinjilisti anakuwa chini.
Sawa sawa.
Huo ni uongo. Hizo huduma zote ziko iko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwinjilisti na mchungaji wote wako sawa, na mwalimu wote wako sawa. Mbona unacheka mtangazaji?
Hii itawachanganya watu, yani aone kweli mimi ni mwinjilisti au mchungaji aseme mimi nipo sawa na mwinjilisti, yani watakuwa wanaona wachanganya sana. Ndio.
Lakini huo ndio ukweli. Mchungaji na mwinjilisti wako nini? Sawa sawa.
Sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Hebu soma mstari unaofuata chini, 12.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kumbe kazi yao ni kujenga mwili wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Si kwamba kutafuta madaraka, hapana. Kujenga mwili wa Kristo. Je, mchungaji ana ujenzi mkubwa kuliko nani? Mwinjilisti? Kwa hiyo sisi tunafanya kwa pamoja.
Okay.
Kwa mfano leo katika nyumba mnavyojenga, kuna fundi yule mwashi yule wa tofali nini, na kuna fundi wa mapaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huyu fundi wa kujenga jengo hili anamzidi wa paa.
Ndio. Wote mafundi.
Wote mafundi.
Ndio.
Na hao wakishamaliza kuna wengine wale wa kuweka vigae na finishing zote, si ndio?
Ndio.
Kwa maana fundi, nyumba inakamilishwa kwa mafundi wengi, si ndio eh?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa maana hao ni mafundi ujenzi, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Wote ni mafundi ujenzi, wanajenga nyumba hii.
Moja.
Lakini leo katika mazingira ya leo ni sawa sawa mtumishi?
Hapana, kuna tofauti kubwa tu.
Hapana. Na hizi ni huduma ambazo mtu anakuwa nazo si kwa kwenda kusomea,
Okay.
anakuwa nazo kwa kupewa na Mungu. Unaona? Mungu anampa. Na anaweza akawa nayo na asiwe na cheo kanisani. Unajua leo watu wanataka kufanya kazi ya Mungu mpaka awe na cheo. Anaweza asiwe na cheo lakini akawa na hii nini? Hii huduma.